Wanamichezo, tupo hapa mwamuzi wa mchezo Umu sambamba na Musa Mtewele, bila kumsahau Omar Kombo mpaka pale saa 3 kamili usiku, na tupo hapa, lengo ni moja tu, kuweza kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo huwezi kuzipata popote zenye uchambuzi uliotukuka isipokuwa kituo chako bora cha matangazo 103.3. Tuende kwenye kikosi cha Simba Sports Club kupitia ukurasa rasmi wa Simba pale Instagram. Hii leo wameandika, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kwamba bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agasti mwaka huu mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utataarifiwa zoezi hili litakapokuwa limekamilika. Pamoja na uamuzi huo, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agasti mwaka huu wa 2024. Na hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba hii leo Julai 15 mwaka huu wa 2024. Imani Kajula anang'atuka kunako kikosi cha mnyama Simba mwishoni mwa mwezi Agasti mwaka huu.
Kwa sababu alikuwa na mkataba na Simba, si ndivyo?
Ndivyo.
Kwa hiyo mara nyingi huwa kuna scenario mbili, mkataba ukiisha uachane na mwajiriwa wako au uendelee kubaki, kwa maana kuongeza mkataba. Sasa kwa Kajula yeye ameona enough is enough, unajua. Kwa hiyo ni kama pia anaruhusu mawazo ya CEOs wengine au CEO mwingine aje kwenye klabu ya Simba na aweze kuiendesha Simba kulingana na ambavyo wana Simba wenyewe wanataka, kwa sababu CEO unajua ndo kila kitu kwenye timu. Yeye ndo mtendaji mkuu, yeye ndo ana picha halisi, ana picha kubwa kuhusu timu, na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kila idara kwenye klabu inafanya kazi kwa ufanisi.
Ya timu.
Idara ya masoko, idara ya sheria, idara ya coaching, yani vitu ni vingi sana ambavyo anatakiwa avi.
Huenda kilichotokea kuhusiana na malalamiko ya mashabiki kupendekeza baadhi ya viongozi waweze kuachia nafasi zao kwenye kikosi cha Simba kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa imechangia.
Sasa inawezekana kwa sababu sisi inawezekana mtu akasema kwamba inatosha, sio kwamba amependa, ni kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa imetokea kwamba labda bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, kwenye bodi ile wamesema bwana Kajula hapa imefika mwisho.
Mwisho.
Inawezekana pressure wakati mwingine kutoka kwenye bodi inaweza ikamfanya CEO aone yeye atoshe na mwisho wa siku kuondoka kwenye club, kwa sababu unajua Kajula sio kwamba ni alikuwa CEO mbaya, lakini ametokea kwenye kipindi ambacho Simba ipo kwenye anguko. Sasa ni ngumu sana kuikuta klabu kama Simba kwenye anguko and then wewe CEO unatakiwa irudishe pale juu. Na hivi vilabu unajua CEO mara nyingi ni CEO kivuli. Yaani hata hivi vilabu yani vilabu vyetu vingi vya Tanzania ma CEO wengi ni vivuli. Mpaka makocha wanakuwa vivuli, kwa sababu wewe uliona hata kwenye issue ya Aishi Manula alikuwa stahili kucheza, lakini uongozi uliamua ucheze, kocha akaamua afate uongozi.
Yeah.
Kwa hiyo Musa hapa kuna muda alikuwa anazungumzia swala la professionalism kwenye vilabu vyetu, uweledi, kwamba wewe kama ni CEO unatakiwa uact kama CEO kwa 100%, usiingiliwe. Wewe kama, kwa sababu si unakuwa watu wa bodi wamekupa KPI, bodi ya timu inakuwa imekupa KPI, zile key performance indicators, kwamba msimu huu utatakiwa ufanye 1 2 3. Ukienda kwenye mtu wa masoko, na huko ndo usiseme, kwa sababu siku hizi hakuna marketing, watu wa marketing wamekuwa ni tunasema watekelezaji wa maono ya kimasoko kwenye taasisi, kwa sababu mtu wa marketing anatakiwa apeleke proposal, apewe budget ambacho anatakiwa akifanye. Kama akishindwa kutengeneza faida, basi ile hela irudishe kwenye ofisi. Lakini sasa hivi execution za marketing kwenye kampuni zimekufa, yani market executors wengi hawapo kwenye hizi taasisi. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana Kajula alikuwa ni CEO ambaye yupo tu na vitu vingi alikuwa anapokea labda amri kutoka kwenye watu ambao wana nguvu kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa mtazamo wangu yeye kuondoka kwa kiasi kikubwa inaweza ikawa imemsaidia, kwa sababu ni ngumu sana kuwa CEO humu kwenye hivi vilabu. Simba, Yanga, sijui wewe hata ukisikia Dodoma Jiji kuna CEO, ukisikia Kagera, kwa sababu CEO inaweza kaa tu ni unaweza kuwa ni meneja wa timu, yani zile shughuli za wewe kuwa CEO uzifanye. Kwa hiyo huwa kuna challenge kubwa sana.
Mimi ambacho nimekiona kwenye hii scenario, Umu aliuliza vizuri sana kwamba huenda ni ile pressure ama ile shinikizo ambalo mashabiki na wanachama walikuwa wamelipeleka.
Yeah.
Jibu ni yes, na Imani pia ni mtu ambaye hakuwa intended, yani hakuwa mtu aliyodhamiriwa kuwa CEO.
CEO wa Simba.
Caretaker kuna kipindi walimleta kwa sababu
Yes, walimweka kama kaimu
Okay.
akaimu tu vitu viende kwenye club.
na muda ulikuwa umeishaisha wa ukaimu, na hata issue ya mkataba ambao wanaiweka, hakuna mkataba wowote ambao Imani Kajula alikuwa nao na Simba Sports Club kama CEO. Yani yeye alikuwepo tu kwa sababu ya kushika hiyo nafasi, huku
Bana anapiga kausu.
wakiendelea kutafuta mtu stahiki, na mtu atakayekuja ni si raia wa Tanzania.
Atakayekuja kushika hiyo nafasi. Yeah.
Japo yule bidada Barbara Gonzalez anapigiwa sana chapuo, lakini kwa asilimia kubwa huenda huyu mtu akatokea nje ya mipaka ya Tanzania, Rwanda.
Nimeona anapigiwa chapuo Rwanda. Anatokea Rwanda, tumtaji jina tunalo, anatokea Rwanda.
Ila anatokea Rwanda.
Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo yapo, na hii issue ya yeye kuondoka, viongozi tu wajue, wamwambia bwana, hii haitakiwi ionekane kwamba sisi ndo tumekuondoa. Na ndio maana taarifa umeona imeandikwa kistaarabu sana kwamba yeye aliomba.
Sasa atakuja hapa CEO wa Paloma, naona kashaingia.
Hapo ni wenye D2 ama wenye F2 wanaelewa.
Umemwona CEO? Yaani CEO kwanza lazima upige koti la suti, shati fulani hivi, suruali ya kitambaa, kiatu cheusi.
Ndio sifa ya CEO.
Afu lazima uwe na notebook.
Bwana, hizi ni taarifa mbalimbali za michezo kutokea kituo bora cha matangazo sambamba na uchambuzi uliotukuka, bila kusahau utani wa hapa na pale kunogesha gurudumu hili mpaka saa 3 kamili usiku.
Shughuli za kibinadamu ni nyingi kila kukicha, iwe shamba, shughuli za ofisini, malezi nyumbani na hata shughuli za migodini. Mahali popote mwili wako unahitaji maji ya kunywa ya kuupa nguvu na uwezo wa kuendelea kupambana bila kuchoka, yupo rafiki wa wakati wote. Hapo ndipo Lilakwa Pure Drinking Water anakuwa nawe kukupa sapoti kwenye mishe zako daily. Lilakwa Pure Drinking Water yanazalishwa Nzuguni, Dodoma, yakiwa katika ujazo wa nusu lita, lita 1.5, lita 6, lita 13, lita 18 na lita 20. Maji haya yanapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja jijini Dodoma. Pia huduma ya kusambaziwa nyumbani bila gharama yoyote ipo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717410227 au tembelea Instagram account lilakwa_water_2022. Lilakwa Pure Drinking Water, ladha kwa kila tone.
C Sports na Omar Kombo, Musa Mtewele, Muungwana Mkupa na mwamuzi wa mchezo Umu mpaka saa 3 kamili. Kota za Dodoma.
Jamani Dodoma.
Jitihada ni muhimu kila wakati ili kufikia malengo. Tunapita kila uwanja wa michezo Dodoma na kuzikusanya kisha kuzileta hapa kwenye Kota za Dodoma. Kota za Dodoma.
Wasaa wa kufahamu mengi ya kimichezo yaliyojiri kutokea hapa Dodoma ndio huu hapa, dakika 36, lakini tukupe taarifa kutoka 88.
Kabla CEO wa Kota za Dodoma hajaanza kutia maneno maneno yake hapa na pale.
Tukiwa tunaelekea hajatufahamisha mengi.
Na kumekucha kanda ya kati na 88 2024 kuanzia Agasti mosi hadi Agasti 8 katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Maonyesho yatasheheni teknolojia na elimu ya kuongeza tija katika mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi, huku yakibebwa na kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Najua Mkupa na mifugo 88 na muhusu kwa kiasi kikubwa. Lakini wiki ya maadhimisho itahudhuriwa na viongozi wa kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na siku ya ufunguzi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na siku ya kufunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atafunga maonyesho yao. Pia kutakuwa na makongamano ya uwekezaji ya vijana na wanawake katika kilimo na utoaji wa tuzo kwa wakulima. Unajua wakulima Mkupa wanafanya kazi kubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo Nane Nane itakuwa ni jukwaa mahususi kabisa la kutambua mchango wao mkubwa ambao wameutoa katika sekta ya kilimo. Lakini ewe mwananchi, fursa hii si ya kukosa. Kwa maelezo ya kina kuhusu ushiriki, wasiliana na watu wa Nane Nane ambao ni 0784 99 46 15, 0784 99 46 15 au 0712 31 06 48, au unaweza kutembelea website ya Nane Nane ambayo ni 88 kwa maneno kabisa herufi .kilimo .go.tz.
Okay.
Kwa hiyo msimu wa kilimo ukifika tunakutana pale Nzuguni, kwa sababu pia hata kwenye mpira wa miguu wachezaji wanategemea, unajua chakula na chakula kinatoka wapi?
Sawa. Ndivyo. Shambani. Sawa, Spartman kunani huko hii leo?
Bwana, leo ndani ya kota za Dodoma mengi yameweza kujiri kutoka katika viunga mbalimbali, na kwamba ile michuano ya ujirani mwema Ndondo Cup imeendelea kutimua vumbi hii leo katika uwanja wa Mtekerezo kwa mchezo kati ya timu ya Orlando Kaskazini FC dhidi ya timu ya Ngeleka FC. Mchezo huo hadi dakika 90 zinamalizika, timu ya Ngeleka FC imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Orlando Kaskazini. Hali ya mchezo ndani ya dakika zote 90 ilikuwa ni ya kuvutia mno kwa timu zote mbili, lakini nyota ya jaa ikadondokea kwa upande wa timu ya Ngeleka FC kuibuka kwa ushindi katika mchezo huo wa leo katika dimba lile la Mtekerezo Mavunde Complex. Lakini hapo kesho ligi hiyo itaendelea tena kwa mchezo kati ya timu ya Gogo FC dhidi ya Dodoma Best, mchezo ambao unatarajiwa kuanza kutimua vumbi kuanzia majira saa 10:30 za jioni. Michuano ya soka ya Chisanza Ndondo Cup imeendelea kutimua vumbi hii leo katika uwanja wa Amani ndani ya mji mdogo wa Kibaigwa huko wilayani Kongwa. Kwa mujibu wa mwanamichezo Chinuku William Sekwao, matokeo ya mtanange ambao umebingirishwa huko, timu ya Polisi FC kutoka pale Dongo imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-1 dhidi ya AS Roma kutoka pale Kibaigwa. Lakini hapo kesho TANESCO FC ya Ndurugumi itashuka dimbani kucheza na timu ya Spider FC ya Hemba Hemba. Kuelekea huko maandalizi yote yako vema, na kikubwa wapenda soka pande hizo za Kibaigwa na vijiji jirani wameombwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia kipute hicho ambacho kitaanza kutimua vumbi katika dimba lile la Amani kuanzia majira saa 10 jioni. Tukiondoka huko na sasa tuangazie michuano ya soka ya Jumanne Cup yenyewe imeendelea kutimua vumbi katika uwanja wa kijiji cha Chiwondo huko wilayani Chamwino. Kwa mujibu wa mwanamichezo Samuel Chitia, matokeo ya mchezo kati ya timu ya Ngoroka Stars na timu ya Toto Star hadi dakika 90, timu ya Ngoroka Stars imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Toto Star. Lakini bao hilo limetupiwa nyavuni na Manu Frenki kunako dakika ya 8 ya mchezo huo, lakini na Waziri kunako dakika 70 na dakika 70 na dakika 88. Wakati hapo kesho ni kati ya timu ya Unguuni FC dhidi ya timu ya Firestone. Nikisema Unguuni FC watu wengine wanafurahi sana hapa studio. Sijui kinachofurahisha ni kitu gani, lakini nadhani wenyewe wanajua Unguuni FC. Lakini Kombo, naona kama una jambo vile.
Sina jambo.
Basi inshallah ngoja tuendelee kudunda dunda ndani ya kota za Dodoma, ambapo michuano ya soka ya Makulu Mbuyuni Cup imeendelea hii leo katika uwanja wa Mbuyuni Makulu ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mujibu wa mratibu kiongozi wa ligi hiyo Razaro Mido, matokeo ya michezo ambayo imebingilishwa huko, timu ya Ajax on Fire hii leo imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mafundi FC. Lakini katika mchezo mwingine timu ya Makulu FC imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Draft Veterani. Mchezo huo ulipigwa hapo juzi, lakini hapo jana timu ya Draft Vijana FC yenyewe ilishuka dimbani kucheza na Chad Warriors Na katika mchezo huo timu ya Draft Vijana FC iliweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Chadi Warriors. Kesho ni kesho, wafunga buti Suma JKT watashuka dimbani kuikabili uso kwa uso timu ya Mkarama Kombaini. Ni katika ile michuano ya Makulu Mbuyuni Cup 2024. Tukiondoka huko tuangazie michuano ya mpira wa miguu ya Chiyanga Cup 2024 imeendelea kutimua vumbi katika uwanja wa shule ya msingi Chinangali 1 huko wilayani Chamwino. Kwa mujibu wa mratibu wa ligi hiyo Robert Kamoga, matokeo ya mchezo ambao umebingirishwa huko, mchezo wa kundi B, timu ya Dragon FC imeweza kushinda bao 4 na timu ya Firestone ikiambulia bao 1. Wafungaji wa Dragon FC ni Rafaeli Masaka ambaye ameweza kupachika bao 3 kimiani na Yusufu Mwaluko ambaye aliweza kuhitimisha bao la 4 kwa upande wa timu ya Dragon FC. Bao kwa timu ya Firestone limepigwa nyavuni na JJ Wawa ambaye hii leo aliweza kufanya kazi njema na kuweza kupata bao la kufutia machozi kwa upande wa timu yake ya Firestone ni huko Chinangali 1. Na kesho ligi hiyo itaendelea tena kwa mchezo wa kundi A kati ya timu ya New Boys na timu ya Manchali FC. Kumbuka hii ni michuano ya mpira wa miguu ya Chiyanga Cup 2024 katika uwanja wa shule ya msingi Chinangali 1 huko wilayani Chamwino. Ndani ya kota za Dodoma sasa tunapita na ile michuano ya soka ya Mzungu Cup imepigwa hii leo katika uwanja wa Magoma ndani ya kijiji cha Mkondai huko wilayani Bahi. Mchezo ambao ulikuwa ukipigwa leo ni kati ya timu ya Misiku FC na timu ya Stendi FC. Hadi dakika 90 zinamalizika za mchezo huo, timu hizo zimeenda sare ya bao 1-1. Bao la Misiku FC limefungwa na Bai B Biyega kunako dakika ya 15 na mfungaji wa Stendi FC ni Musa Sumure katika dakika 38. Kwa mujibu wa mratibu wa ligi hiyo Lucas Mkobo Kusorosa, kesho ligi hiyo itaendelea tena na timu zitakazoshuka dimbani ni kati ya timu ya Wasafi FC na timu ya Nyuki Stars wanauma uma. Tukiondoka huko na sasa tuangazie michuano ya soka ya Juma Cup imepigwa hii leo kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkola huko wilayani Bahi. Mchezo ambao umepigwa leo ni kati ya timu ya Platinum FC na timu ya Jiwe Stars. Hadi dakika 90 zinamalizika, Platinum FC imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Jiwe Stars. Wafungaji wa bao hizo ni Thomas Simoni, Mswaga Mazengo na Juma Ndalu. Kwa mujibu wa mwanamichezo Mwani Yohana, kesho hakutakuwa na mchezo wowote kwani ni siku ya mapumziko kwa ajili ya timu ambazo zitashuka kesho kutwa kujipanga vyema kwa ajili ya mchezo wao. Tukiondoka pale katika viunga vile vya shule ya msingi Mkola huko wilayani Bahi, na sasa tunaangazia michuano mingine ambapo hapo kesho katika uwanja wa soka wa shule ya sekondari la Maiti huko wilayani Bahi kutapigwa mchezo wa soka kati ya timu ya Washawasha FC dhidi ya timu ya Sasajila FC. Kwa mujibu wa mwanamichezo Amani Chisila, mchezo huo utaanza kutimua vumbi kuanzia majira saa 10 kamili katika uwanja wa shule sekondari la Maiti huko wilayani Bahi. Tukiondoka huko na sasa tuelekee pale wilayani Kongwa, ni katika ile michuano ya Bukat Cup yenyewe imeendelea kupigwa ama kutimua vumbi katika uwanja wa Msafiri Sambala pale wilayani Kongwa, Songa Mbele wilayani Kongwa. Matokeo ya mchezo wa leo, timu ya Road Star imepata pointi 3 na bao 3 za mezani baada ya mpinzani wake Master One FC kushindwa kutokea dimbani katika viunga hivyo. Kwa mujibu wa mwanamichezo Salum Zuber ni kwamba hapo kesho timu zitakazoshuka dimbani ni kati ya timu ya Norini FC, Norini City na timu ya Chinduli FC. Mchezo huo utaanza kutimua vumbi kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni katika viunga hivyo. Kombo, umesikia jina hilo?
Timu zako hizi uzilete bwana kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Chinduli FC. Ana kimsingi kama tulivyosema pale awali, bila kula,
Mpira hauchezeki.
bila kula, bila kupata ile nyama nzuri, yani mpira uchezeki.
Mpira hauchezeki. Uli.
Na hivyo vyote vinapatikana kwa nguvu ya wakulima.
Na ndio maana unaona hata kwenye michuano mbalimbali lazima utakuta pale kuna beberu, kuna mifugo ng'ombe, watu wanagombania kuku watatu.
Naam. Anatokana na mifugo huyo.
Hiyo yote ni mifugo.
Mifugo hiyo.
Kwa hiyo Mpira na swala la nane nane ni vitu viwili ambavyo viko
Viko sambamba.
Kama vile uji na mgonjwa.
vinategemeana. Kwa hiyo
Mgonjwa asipokunywa uji,
Vinashabihiana.
nategemea pia kwa sababu wewe wadau wako wao wa hizo timu pia ni wakulima.
wakulima.
Kwa hiyo tutaziona timu kwenye nane nane.
Na tunaamini kwamba watashiriki vyema.
Sawa. Kwa sababu CEO wao umesema, basi haina shida.
Basi kwa uchache kati ya mengi ndani ya Kota za Dodoma, hayo ndio yameweza kujiri na kujitokeza kutoka katika viunga mbalimbali.
C Sports na Omar Kombo, Musa Mtewele, Muungwana Mkupa na mwamuzi wa mchezo Umu mpaka saa 3 kamili.
Chuo cha City College Dodoma Campus chenye usajili kamili wa NACTVET kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2024 2025 kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi zifuatazo: Pharmaceutical Science, Clinical Medicine, Medical Laboratory, Social Work, Community Development, Nursing and Midwifery, Clinical Dentistry, ICT, Laboratory Assistant, Health Record and Information Technology, Physiotherapy, Diagnostic Radiography, Clinical Nutrition, Environmental Health pamoja na Optometry. Utapata mkopo wa ada na fedha za kujikimu kwa 100% kutoka serikalini na hostel za kisasa zinatolewa bure. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 347438, 0699 347438, 0699 347438. Pia unaweza ukajiunga na kampasi zetu zilizopo Temeke, Kigamboni, Mwanza na Arusha.
Huwezi kuweka kikomo kwa chochote, tunaziweka wazi zaidi zote za kimichezo unazostahili kuzipata. Tunautandika mkeka uliobeba kila mchezo ndani ya C Sports.
Anga la kimataifa hivi sasa dakika 49 zimekwisha kuondoka, mwanamichezo na msikilizaji. Asante kwa kusalia papo ulipo. Asante pia kwa kuendelea kutuandikia kupitia 0739103300. Salum Malocho anasema shukran sana kwa uchambuzi uliotukuka kutokea kituo bora cha matangazo. Anatufuatilia kwa uzuri kabisa kutokea stendi kuu ya 88. Asante. Lakini Noeli akiwa anatokea Nkanana anasema anaipongeza timu yake ya Simba kwa kusajili wachezaji wapya. Lakini mwingine ni Tito Alexander akiwa anatokea Igandu anasema John Baleke kasajiliwa kweli Yanga Afrika, kilichobaki ni utambulisho tu kutoka kwenye kikosi hicho. Lakini kwa sasa tufahamishane mengi ya kimichezo ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Na mwaka 1900, ilikuwa mwaka 1964. Sijui humu ulikuwepo wapi, sitaki kujua ulikuwepo wapi.
Da!
Mida ya saa 12:30, magoli mawili ya Pareda ambaye alifunga dakika 6 na Meselino dakika ya 84 yalitosha kufanya mchezo wa Spain na Soviet Union kuisha kwa Spain kushinda magoli 2-1.
Okay.
Goli la Soviet likifungwa na Usanov dakika ya 8. Mechi hii ilipigwa kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu mbele ya mashabiki 79,115, na siku hii historia ya dhahabu iliandikwa kwa sababu ni moja ya mechi kubwa kabisa za Euro ambazo ziliwahi kushuhudiwa na mashabiki wengi wengi mno. Mwamuzi Arthur Orand kutoka Uingereza akaamua kupuliza filimbi dakika za mwisho kuashiria kwamba Spain ndo bingwa wa Euro, na hapo ndo historia ya Spain kuanza kutembea kutafuta ufalme wa mataji ya kombe la Euro ulianzia hapo. Wakaja wakashinda Spain 2008, wakaja wakashinda 2012, Spain wakaja wakashinda taji la Euro 2024, magoli 2-1 kwenye mchezo wa jana dhidi ya England yalitosha kabisa kuendeleza mkosi wa Harry Kane, lakini kutukumbusha kwamba vijana wa Kispaniola jana sio tu kwamba walishinda, lakini waliandika historia kwa sababu Fuentes ambaye ni kocha Spain alishinda Euro
Yeah.
chini ya umri wa miaka 19 akiwa na timu ya vijana, akashinda Euro chini ya umri wa miaka 21 akiwa na timu ya vijana, akashinda taji la UEFA Nations League akiwa na Spain, na jana ameshinda taji kubwa kabisa la michuano mikubwa ya Euro akiwa ameshinda michezo 7 mfululizo pasipo kufungwa mchezo hata mmoja. Na Lafuentes ameandikwa kwenye vitabu vya historia ya mpira wa miguu kwamba ni moja ya makocha ambao wamewahi kuwa na mafanikio makubwa kwenye Euro zote, kuanzia Euro za vijana mpaka kwenda kwenye Euro ambayo ni ya wakubwa ilifanyika jana pale Ujerumani.
Musa Mtewele.
Na kuna kitu hapo cha kujifunza hapo najua, kwa sababu umeanza kumwamini akiwa na timu za vijana mpaka wanaenda kumkabidhi senior team. Tafsiri yake baadhi ya vijana ambao alikuwa anakuwa nao kwenye zile age, yeye ndio alikuwa anaendelea kuwa develop, kwa anajua tabia za wachezaji, anajua nini ambacho inabidi akifanya kwa ajili ya wachezaji wake kwenda kutoa asilimia kubwa. Hapo tunazungumzia kina Yamal utawakuta kwenye hizo category, kina Nicolas Williams utawakuta kwenye hayo maeneo, Dan Olmo utawakuta kwenye hayo maeneo.
William, Dani Olmo,
Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho kama
Zubimendi yule midfielder aliyoingia badala ya Rodri.
hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nadhani tunatakiwa kujifunza. Mimi nakumbuka kipindi nasoma, kuna shule ambayo nilisoma miaka ya nyuma. Utaratibu wa ile shule ambapo ulikuwa mwalimu utakayeanza naye chekechea ndio huyo huyo mwalimu mpaka darasa la 7. Hiyo shule ilikuwa ina historia kubwa sana ya kufaulisha. Mpaka sasa ina historia kubwa sana ya kufaulisha. Ni utofauti tu ambao ulitokea, lakini hiyo shule ina historia kubwa sana ya kufaulisha kwa sababu wanaamini kabisa.
Afu wewe ndo ulifeli.
Simaanishi hivyo.
Ama umecheka.
Ningefeli singekuwa hapa. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye hiyo shule
Lisiti zako ninazo za kuhamishwa hamisha.
kumbe ni City. Kwa hiyo hiyo nadhani ni kitu ambacho kama taifa inabidi tujifunze. Kwa mfano kwenye timu za vijana, Maalim Saleh Romario ambaye yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya under 15 na under 17. Kuna muda inabidi umwache afanye hiyo development mpaka anafika labda under 20. Yes, unaweza usimwamini.